Miaka 17 ya kuyatafuta maisha bora kupitia uchimbaji wa madini bila mafanikio kwa Jumanne Abdara. Amejaribu maisha katika machimbo mbalimbali na sasa yuko hapa Chipite Masasi mkoani Mtwara kujaribu bahati yake kwa mara nyingine.
Yaani taarifa za huku nimezipata kwamba kuna machimbo yako mengi, dhahabu inatoka ya kutosha. Kwa hiyo nimetarajia kwamba nikifika huku niweze kupata, Mungu anijalie ili nitakapofika kule nyumbani basi pengine huenda maisha yangu yakabadilika.
Hii ni sehemu yake ya 17 katika utafutaji wa maisha kupitia uchimbaji wa madini. Kama yalivyo maisha ya Abdara, kuna wachimbaji wadogo wa madini milioni 1 kwa makadirio wanaoamini kuwa huenda kesho yao ikang'ara. Wapo waliongoja hiyo kesho na sasa wameanza kukata tamaa. Kurejea nyumbani bila pesa ni sawa na kukubali kuwa maskini. Nani anaweza kuruhusu hilo litokee?
Vipimo hatuna, huwa tunabashiri, lakini sasa serikali inazidi tu, tunasitisha tu kwamba ituongezee tu na nili utafiti zaidi ili tugundue sehemu ambayo inayoweza kutunufaisha kivipimo.
Tatizo ni kuchimba madini bila kuwa na uhakika kama eneo wanalolichimba lina madini kweli. Je, walitakiwa wafanye nini sasa? Hapa ndipo Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST inapowatuma wakombozi kuhamasisha uchukuaji sahihi na upimaji wa sampuli mbalimbali kwa wachimbaji kabla hawajachimba zaidi na kutengeneza hasara kuliko faida.
Ile mikanda midogo pia msiipuuze. Ukiupata ufuatilie, kwa sababu kwenye ile mikanda mikubwa dhahabu kwa wingi huwa ina uwezo wa kujichuja.
Hili ni darasa linalofanyika kwa nadharia na vitendo kwa kanda tatu tofauti. Zotos Mpangile ni mjiolojia kutoka GST na mkufunzi wa mafunzo ya namna bora ya uchukuaji wa sampuli za uchunguzi wa maabara katika mikoa ya Mtwara, Ruvuma na Mbeya. Anaposhuka katika duara hili anagundua kuwa wakati mwingine wachimbaji wanashindwa kutambua miamba iliyobeba dhahabu kwa sababu tu hawakufanya vipimo kabla ya kuchimba.
Kwa sababu mpaka sasa hivi huu mwamba una dhahabu. Sasa tunachowafundisha sasa hivi ni kuangalia kwamba waende wakiwa wanaendelea kuchimba wawe wanachukua sampuli katika kila baada ya uchimbaji wa mita kadhaa, ili zile sampuli sasa wazipeleke maabara wakafanya analysis ya hizi sampuli, watajua wingi au kiasi cha dhahabu kilichopo katika hizo sampuli, na tumewafundisha jinsi ya kuweza kuchukua hizi sampuli. Kwa hiyo ni tegemeo letu sasa kama taasisi kwamba katika uchimbaji wao utakuwa ni uchimbaji wenye manufaa.
Mafunzo ya namna bora ya uchukuaji wa sampuli za uchunguzi na uchenjuaji madini kwa wachimbaji wadogo yangali yanaendelea, na hapa zaidi ya wachimbaji 100 kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Ruvuma wanashiriki mafunzo hayo kwa nadharia na baadaye kwa vitendo. Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini anaitumia barabara nafasi hii kuelezea nia ya serikali kupitia mafunzo hayo.
Utaratibu unaanza wa kusogeza huduma karibu, angalau kila mkoa kuwe na kituo ambacho wachimbaji wanaweza kupeleka sampuli zao. Sasa wakati hili linafanyika, isingekuwa na maana yoyote kama usingewafundisha kuchukua sampuli, na ndiyo lengo.
Kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli na kwa wachimbaji, mafunzo haya ni mkombozi. Wanaamini sasa ni wakati wa kupima sampuli zao kabla ya kupoteza nguvu, muda na pesa.
Kwa sababu mtu ambaye alikuwa anategemea nguvu za giza achimbe ndio apate, kwamba yatamuondolea kabisa ile imani ya kutegemea waganga ili kuchimba madini, kwamba sasa sayansi inatumika katika uchimbaji wa madini.
Tulikuwa tunatafuta pesa kinguvu, tukizipata pesa tunaenda kwa waganga wa kienyeji, wakituambia kama dawa zao ndizo zinaandaa madini, upatikanaji wa madini kwa wingi. Lakini kupitia semina hii hamna kitu kama hicho, kinabidi utaalamu sana.
Sisi tulikuwa tunafikiri kwamba ukiokota jiwe lolote jeupe au lina rangi fulani, basi unasema tayari nimegundua madini. Kumbe hatua za uchakachuaji kupata madini ni mkubwa zaidi. Leo tumepata elimu kwamba unatakiwa kufanya hatua moja, mbili, tatu na namna ya kupata ile mikondo ufanye kitu gani.
Tunaporejea Masasi mkoani Mtwara, vijana wangali wakiwasili tena katika machimbo haya ya Chipete kujaribu bahati yao kama ilivyo kwa Abdara. Yeye anatoa taarifa nyumbani kuwa ishara anazoziona Ni upepo wa kurejesha tabasamu lililopotea na kumfuta jasho lililovuja bila mafanikio.